Unakuta dume mmoja anaweza kumiliki majike 50 na kuendelea, yote yakawa ya kwake, kwa sababu yeye ndo amefight, yeye ndo anayeweza. Na hapo ukikuta madume yamechanganyikana na majike, sana sana utakuta either wale bado ni watoto, wale majike.
Hakika upendo ni uungwana wa vitendo vizuri ambavyo anavyo yule anayejua thamani ya vitendo vyake vyema kwa wale anawafanyia kwa kutekeleza yale aliyoahidi watu wake kwa ahadi mbalimbali katika maeneo yake ya uongozi. Kweli kwa hakika uungwana ni vitendo. Hawa hapa ni viongozi wa UWT kutoka majimbo ya ndani ya mkoa Kaskazini Unguja ambao wamekuja kufanya utalii wa ndani katika hifadhi ya taifa ya Mikumi mkoani Morogoro, ikiwa ni ahadi aliyowaahidi mbunge wa viti maalum kutoka mkoa Kaskazini Unguja, Dr. Angelina Adam Malembeka. Hebu na tuwasikilize wenyewe wanasemaje kuhusiana na ziara hiyo.
Kwa vile ninaiona safari hii kwa leo ni safari nzuri, namshukuru Mama Malembeka alotuchukua Unguja akaja akatutembeza hapa. Kwa vile sina budi tena, ni mzuri sana, aendelee na kutuchukua seni wajumbe wake, kwa sababu tulikuwa tunanyongeka hela. Kwa vile leo tumefurahi, sio peke yangu, tumefurahi kwa sote tunaotokea Zanzibar. Mama Malembeka ametuletea miradi kwa kila aina, ametuletea batiki, ametuletea mishumaa, ametupa mpaka magesi ya kutumia, kwa sababu kwa hivi sasa tunaona kwa Zanzibar kuni hakuna hela, imetupatia magesi kwa kutumia, kwa vile ni nzuri sana. Aendelee kama kanaweziwe basi na washaishi zaidi, atupe yaliyokuwa mema.
Ushauri wangu tuna wabunge na wawakilishi, na wao basi wachukue wenzetu, isiwe mwanzo wa kuishia hapa. Na mama pia nampa kama ushauri, isiwe mwanzo kuja hapa ikawa ndo mwisho wa kuja hapa. Aendelee kutuleta sisi tupate darasa la kuja kusoma hapa na sisi tukaelimishe wenzetu.
Asante, namshukuru Mheshimiwa Malembeka kwa kutupa fursa hii kutuchukua kuja katika ziara ya mbuga ya Mikumi iliyokuweko Morogoro. Tumekuja hapa kwa kuchukua mafunzo na kutembelea wanyama mbalimbali, na tumewaona na tayari tumepata mafunzo hayo na tumewaona. Na pia tunashukuru Mheshimiwa Hussein Ali Mwinyi kwa kuboresha mbuga za wanyama zilizokuwepo Morogoro, ambapo viongozi wengi tunapata kumbukumbu hizi. Ameanza wadi, jimbo, na pia tunategemea atakuja wilaya pamoja na madiwani. Mheshimiwa tunamshukuru na tutazidi kumshukuru kwa uwezo Allah Subhanahu wa Ta'ala, ambapo itapofika 2025 asimamishe bendera ya Chama cha Mapinduzi pamoja na Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan pamoja na Baba Hussein Ali Mwinyi na pia viongozi wengine. Na hao viongozi ambao waliokuwepo wasikae tu, na wao pia wafate mwelekeo wa Mheshimiwa Malembeka.
Naam, hivyo ndivyo ilivyo. Huyu hapa mbunge wa viti maalumu mkoa Kaskazini Unguja, ambaye pia ni mwenyekiti wa taasisi ya utalii 255 Tanzania, Dr. Angelina Adam Malembeka, anazungumziaje kuhusiana na kuwaleta kufanya utalii wa ndani viongozi wa UWT wa majimbo kutoka mkoa Kaskazini Unguja? Na tumsikilize.
Naitwa Angelina Adam Malembeka, ni mbunge wa viti maalum nikitokea mkoa wa Kaskazini Unguja. Nimeamua kufanya ziara hii ya mafunzo kwa wanawake wa UWT ngazi ya jimbo, ambapo wenye viti na makatibu wameweza kushiriki ziara hii ya mafunzo. Na lengo kubwa kwanza kukuza utalii wa ndani, lakini kuhamasisha wananchi mbalimbali wazalendo wa Tanzania waweze kutembelea mbuga zetu na hifadhi mbalimbali. Na hii yote ni katika kuunga mkono juhudi ya viongozi wetu wakuu wa serikali kukuza utalii wa ndani. Na katika ziara hii wa leo wametembelea mbuga za wanyama, lakini kesho wataenda kwa ajili ya mafunzo mengine ya ujasiriamali, ikiwepo kutengeneza vyakula vya kuku na vyakula vya samaki na kutengeneza mikaa mbadala na mengineyo. Kwa hiyo ziara hii ni endelevu. Nilianza na kundi la kwanza ambalo lilikuwa la viongozi ngazi ya wadi au kata, Ambapo wenye viti na makatibu walipata fursa ya kwenda mbuga ya Saadani, walijifunza na walikuwa Dar es Salaam pia wakapata masomo mengine. Lakini pia nilienda na vijana ambao walienda Lushoto kwenye maporomoko ya maji na wakaenda pia Amboni kwenye mapango na walienda Tanga mjini. Lakini pia nilichukua watoto wa shule ya msingi walikuja hapa Mikumi kwa ajili ya kujifunza, na pia nilichukua vijana wengine mchanganyiko, nilienda nao Tarangire National Park. Kwa hiyo ziara ya Mikumi ni endelevu na ninatarajia kuchukua viongozi wengine wa UWT ngazi ya wilaya, mkoa na hatimaye madiwani waweze kutembelea mbuga zetu nyingine na kujifunza mambo mbalimbali. Muhimu ninachopenda kusema ni kwamba wananchi na Watanzania kwa ujumla tuwe na mazoea ya kutembelea mbuga zetu, tukuze utalii sisi wenyewe na tuwashirikishe watu wengine kutoka nje, rafiki zetu waje watembelee nchi yetu waweze kujifunza, hivyo tutaongeza uchumi wa nchi.
Utaratibu huu anaofanya mbunge huyo ni wa kuigwa na wa kupigiwa mfano na wale watakaokuwa tayari kuwasaidia wanawake wenzao ambao wapo katika ngazi za chini. Kwa hakika, mtazamaji wa KHD Online TV, umefaidika kitu hapo kutokana na ahadi za viongozi pale wanapozitekeleza kwa vitendo. Mie sina la ziada na kuomba usisahau kutufuatilia kupitia YouTube channel yetu ya KHD Online TV. Pia usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Asante sana mpiga picha Abdul Aziz Muhammad Saleh kwa kutuonesha ziara nzima ya viongozi hao waliofanya katika hifadhi ya taifa ya mbuga za wanyama Mikumi. Mie sina la ziada. Msimulizi wako Mwarabu Madi nasema KHD Online TV, elimu ni hazina yetu.